Taratibu mliofanya unafungua milango kwa kila mtu kuweza kuwa sehemu ya ushuhuda wa kiimani ndani ya kanisa hili. Naamini ndugu zangu, amini kila mmoja anaweza, na ningeweza nikasema huo wigo uendelee, wale viongozi muendelee tu kufungua wigo, hata kama tutaungana 100 tukaleta benchi moja, ni sadaka kubwa mbele ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wana parokia, mtumie fursa hiyo ili kila mmoja aendelee kuonja kuwa sehemu ya kanisa. Hatutaweza kujenga kanisa la kusema ni wenye uwezo peke yao ndio watujengee makanisa, hata wao watachoka. Endeleeni na moyo huo, endeleeni na mshikamano huo. Parokia yenu ina nguvu, na nguvu hiyo iwe katika mshikamano na muungano mlio nao.
Lakini bado tusikate tamaa. Naombeni tuendeleze jitihada, kwa sababu kazi tunayofanya ni kazi ya utume. Kwa hata tunapopata makwazo isiwe kikwazo kwetu, bali tuchukulie kama ni chachu ya kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi na kuwaomba watu wengi zaidi waweze kutusaidia. Lakini cha muhimu ni kuwaelewesha nini maana ya majitoleo wanayotoa. Kwa sisi wengine ambao tumekuwa tunalalamika michango ni mingi, naomba tuwe tunajiuliza tunachanga mara ngapi? Maana unaweza ukakuta tumetoa mara moja tu, lakini malalamiko yake yakafika mpaka mtaa wa pili. Lakini pia umekuwepo utaratibu, tunapokuja kanisani wakati wa sadaka, wengine huwa wana change kabisa, au tunatoa sadaka zilizobaki change siku iliyopita. Naombeni tubadilike.
Wapendwa, safari yetu ndio tumeianza ya mabenchi. Kama walivyosikia, kanisa letu linahitaji mabenchi takribani 204 kwa hesabu tulizozifanya. Mpaka sasa tumefanikiwa kutengeneza haya 10, na mengine kuanzia wiki ijayo ataanza kutengeneza mengine 10, halafu na hiki kiasi cha kukusanya leo huenda tukatengeneza mengine kama 60. Safari bado inaendelea. Mungu akijalia, mwezi wa 7 kati ya tarehe 24 au 30 huenda tukawa na harambee nyingine